Mambo vipi mtazamaji, karibu katika Mgalatia Podcast, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, mtu wangu, hakikisha una subscribe hapo, una like na kucomment. Leo katika kipindi chetu cha MGALATIA Podcast nimewaletea mambo matano ambayo unatakiwa kuzingatia katika maisha. Jambo la kwanza kabisa, unapokuwa peke yako, fikiria mawazo yako kwanza. Usianze kuwazia mawazo ya mtu mwingine, usianze kuwaza kitu kingine, si unawaza kitu gani, si unawaza kitu gani. Hapana. Mawazo yako yaliyoko ndani ya moyo wako, unawaza kufanya nini? Fikiria kwanza kwa umakini. Ndio kitu pekee ambacho katika maisha yako unatakiwa uzingatie. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa uzingatie katika maisha yako, unapokuwa na marafiki, chunga sana ulimi wako. Sio uko na marafiki unaanza kuongea wewe tu, yani wewe tu ndo muongeaji, hapana. Ndio maana kuna kauli moja wanasema kwamba sikiliza sana, ongea kidogo. Maana yake unaposikiliza sana unapata point hata ya kuzungumza, hasa unapokuwa na marafiki zako. Lakini sio wewe ndo unakuwa unaongoza kikundi cha kuongea, hapana. Na hilo ni jambo la pili ambalo unatakiwa uzingatie katika maisha yako. Jambo la tatu ambalo unatakiwa uzingatie katika maisha yako, unapokuwa kwenye kikundi cha watu, tafakari hisia zako. Je, hisia zako zinakupelekaje kwenye kikundi cha watu? Watu wanaweza kawa wamejaa, wana issue zao, wanaongea, alafu wewe unakuwa mlopokaje tu. Kwa hiyo lazima utafakari hisia zako pindi unapokuwa kwenye kundi la watu wengi. Jambo la nne ambalo unatakiwa kuzingatia katika maisha yako, unapokuwa na wasiwasi, punguza hasira yako. Kama una hofu ya kitu fulani, unajikuta umejawa na hasira, jaribu kucontrol temper yako, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ukiyafanya ukiwa na hasira, baadaye unakuja kujutia. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa uzingatie. Lakini jambo la tano na la mwisho la kuzingatia katika maisha, unapokuwa kwenye shida, fikiria hisia zako, kwa sababu unapokuwa kwenye shida unaweza hisia zako zikakupeleka kwamba bwana, ngoja tu nijinyonge au ngoja nifanye nini. Unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe hukutegemea, alafu baadaye unakuja unajutia. Kwa ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie katika maisha. Nimejaribu kukuambia mambo hayo matano ambayo unatakiwa uzingatie katika maisha. Mpaka wakati mwingine, big time.